Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Hasa taarifa ambazo zimetujia muda si mrefu hivi sasa ni pamoja na taarifa hii ambayo unatazama hapa video yake, mtazamaji wa Baharia TV. Hii ni breaking kabisa. Waandishi wa habari wa Jambo TV wamepata ajali kijiji cha Isengwa wilayani Meatu mkoani Simiyu wakiwa katika utekelezaji wa majukumu yao ya kitaaluma. Taarifa zaidi tunaendelea kuwajuza kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo imekuwa ikiweza kutikisa muda huu hapa na ikionyesha ni kwa namna gani hawa waandishi wameweza kupata ajali, huku chanzo kikiwa hakijulikani ni nini ambacho kimeweza kutokea. Sasa watu wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mwingine anasema poleni sana kwa ajali, tunaombea uponyaji. Mwingine anasema poleni sana, I hope mmepona. Mwingine anasema poleni ndugu zangu. Mwingine anasema poleni sana. Mwingine anasema poleni sana, Mwenyezi Mungu yu pamoja nanyi. Mwingine anasema poleni sana, Mungu awafanyie wepesi, maana ndiyo chombo cha habari kikubwa sana. Mwingine anasema da, Mungu awasimamie. Mwingine anasema poleni sana Jambo TV. Mwingine anasema Mungu awafanyie wepesi, mrudi katika majukumu yenu ya kila siku. Mtu mwingine anasema poleni sana kwa hicho ambacho kimeweza kutokea. Mtu mwingine anasema pole sana, Mungu awazidi kuwaimarisha hapo ambapo mmeweza kupata ajali hapo. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Hivi karibuni pia kumekuwa na ajali kemkem ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, huku asilimia kubwa ya watu pia wakiendelea kupoteza maisha yao kutokana na ajali ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea nchini Tanzania. Ikumbuke kwamba mara ya kwanza pia kumekuwa kukionekana kwamba kumekuwa na ajali ambazo zimekuwa zikipoteza maisha ya watu wengi kwa ukubwa wake. Na ikumbukwe hivi karibuni kuna moja kati ya tukio la ajali kubwa ambalo liliweza kutokea mara baada ya kuweza kumpoteza ambaye ni mmiliki wa mabasi ya Saudi, ambaye yeye alikuwa ametoka Dar es Salaam kuelekea kule Pwani kwa ajili ya kuweza kufanya matembezi na mtoto wake. Hapo ndipo ajali iliweza kumondoa uhai wake pale pale, huku mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 akiweza kunusurika kufa kwa ajali hiyo, ikionyesha ni moja kati ya ajali ambazo zimekuwa ni mbaya mara baada ya kuweza kumuondoa uhai wake, huku gari la kubebea mchanga aina ya lori likiwa limeweza kumgonga kwa nyuma, ambapo hapo aliweza kupoteza umauti wake kupitia hiyo ajali ambayo ilikuwa imetokea. Lakini pale mkoani Mbeya katika eneo la Mbembela ambapo ilitokea ajali moja kubwa kati ya basi ambayo ilikuwa imetokea Tunduma ambayo alikuwa anapandisha kuelekea katika stendi kuu ya mabasi. Lakini pia kuna lori ambalo lilikuwa limetokea huko katika barabara ya Tanzam, ndipo hapo yakaweza kugongana, na kwa sababu inayopelekea kwamba gari hilo lilikuwa limefeli breki na likaenda kuua takriban ya watu 16 na majeruhi 17. Kwa hiyo kuna moja kati ya ajali ambazo zimekuwa zikiendelea kutesa, lakini kuna maeneo mengine ambayo yamekuwa ni changamoto ni pamoja na maeneo ya kule Arusha ambapo mapadri wawili pia waliweza kupotea za maisha kwa ajali ambayo ilisababisha kuweza kutokea, huku dereva ikionekana kwa pia ni chanzo cha uzembe wake ambao ulipelekea yeye aweze kusababisha ajali hiyo. Lakini maeneo mengine ni pamoja na katika maeneo ya kule Tanga ambako ajali pia imekuwa zikiendelea kutokea. Lakini nyingine ajali itokea Iringa pale ambapo dereva wa lori aliweza kuigonga bodaboda ambayo ilikuwa imepakia watu watatu ikiwemo dereva ambaye alikuwa na umri chini ya miaka 18, lakini pia na mwingine ni wanafunzi ambao walikuwa na umri chini ya miaka 18, mmoja akiwa na miaka 8, mwingine akiwa na miaka 12. Nao pia waliweza kupoteza maisha pale pale kutokana na ajali hiyo ambayo ilikuwa imeweza kutokea. Lakini ajali nyingine ambayo iliweza kutokea ni kule kule Arusha ambako mvua kubwa iliweza kunyesha na kuweza kusababisha vifo vya wanafunzi ambao walikuwa wamepanda kwenye gari, ambapo dereva alilazimisha kuweza kupita na baadaye maji yakaweza kuwa na nguvu zaidi yakalisomba gari na Pelekea kifo cha wanafunzi takribani ya watatu. Lakini kule kule Arusha pia kuna ajali nyingine ya lori ambalo iliweza kuteketeza watu zaidi ya watu 10 ambao waliweza kuteketea kwa ajali ya gari ambapo ilifeli breki lori na kisha kuweza kugonga na kusababisha ajali hiyo. Lakini ajali nyingine ni pale Dar es Salaam ambapo iliweza kutokea na kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto ya baadhi ya usafiri ambao umekuwa ukitoka na kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto pia ambayo inapelekea mpaka watu wanashindwa kuweza kufanya tathmini ya magari yao kabla hawajaanza safari na kupelekea kifo cha baadhi ya watu na ajali kuendelea kutokea hapa barabarani. Lakini ajali nyingine ilitokea kule Mbeya maeneo ya Inyara kule ambapo ajali hiyo iliweza kuua takriban ya watu 6 ambao walikuwa wamepanda kwenye gari hiyo na wengi wakiweza kuonekana kwamba walibanwa na gari hiyo mpaka kushindwa kutoka na hatimaye wakaweza kufariki dunia. Lakini ajali zimekuwa ni nyingi kwelikweli kwa hivi sasa, huku kila mtu akihitaji kuweza kuona ni kwa namna gani basi serikali inaweza kuingilia kwa madereva hawa ambao wamekuwa na changamoto kubwa sana. Mtu mwingine ambaye aliweza kufariki ni pamoja na Rasi ambaye pia na yeye alipata ajali ya gari kule katika uwanja wa Kia ambapo aliweza kupata ajali ya gari ambapo lori liliweza kugonga gari yake na kusababisha kifo chake. Hapo ndipo ambapo ajali zimekuwa zikiendelea kutokea na kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na madereva waendelee pia kuchunguzwa na kuendelea kukaguliwa ni kwa namna gani basi wanaweza kuhakikisha wanaokoa taifa na wanaokoa kizazi cha hivi sasa, namna ambavyo kinahitajika kuweza kupona na majanga haya ya ajali za barabarani ambayo yamekuwa yakiendelea kushika kasi kwa hivi karibuni, huku kila mmoja akionekana kwamba amekuwa akichoshwa na ajali hizi ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika barabara za hapa Tanzania. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo na sehemu mbalimbali za mikoa mingine ya nchi Tanzania, huku ikionyesha ni kwa namna gani wamekuwa wakiendelea kuchukua hatua za kuweza kuhakikisha wanadhibiti hizo ajali za barabarani. Wewe umetoka kuiona na unaitazama hii picha, moja kati ya ajali ambayo imetokea usiku huu ya gari la Jambo ambao walikuwa wanatoka katika utafutaji wa kitaaluma, tunamaanisha kama habari kwa ajili ya kuweza kuwajuza Watanzania. Kwa hiyo wao wameweza kupata ajali hiyo ambayo mpaka sasa haisadikiki ama inasadikika ama imeonyesha kwamba imeweza kugongwa na kuweza kubonyea vibaya, lakini haijaripotiwa kama kuna mtu ambaye amejeruhiwa ama kuna mtu ambaye amefariki. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.